Umuhimu wa kuja hapa leo ni kwamba kama serikali ya Tanzania imetoa msisitizo kwamba biashara ya Afrika iendelee kupanuka kutoka Tanzania. Sasa umeona hawa wadau wote wamekuja kutuuliza maswala kwamba kivipi port ya Dar es Salaam na port kwa kijumla Tanzania Port Authority ina mipango ya ku expand, kutoa efficiency zaidi, kufanya ushirikiano zaidi na sekta binafsi. Sasa watu hapa waliokuja hapa ni sekta binafsi, ili tuendeleze biashara kwa kinguvu zaidi katika Afrika Mashariki na Kati.
Sisi kama TradeMark Africa tumechukua pia kipaumbele hiko cha serikali na kuona namna ya kufanya kazi kwa karibu sana na Tanzania Ports Authority bila kuiacha Revenue Authority, kwa sababu kama ni mizigo inakuja bandarini, lazima TRA inahusika kwa kiwango kikubwa kwenye mambo ya kufanya clearance na kuweza kuhakikisha mizigo inatoka kwa wakati kwa ajili ya biashara kutokuwa na changamoto ya aina yoyote. Tumeweza kufanya kazi kwa karibu na CEO Roundtable pia kuweza kuleta sasa wale wafanyabiashara ambao wanatumia bandari, ambao wanapata kunufaika kutokana na haya maboresho ambayo yanafanywa na TRA kwa wizara pia ya uchukuzi, kuona namna nzuri sasa ya kuwasaidia biashara na sekta binafsi kunufaika kutokana na haya mabadiliko yote ambayo yanafanyika. Mpaka sasa tumeambiwa jinsi ambavyo kwa hichi kipindi kifupi tu bandari imeweza kuongeza ufanisi wake. Sasa hivi mizigo tani karibia wamesema milioni 25 zinapita ndani ya mwaka, na wanaochangia kwenye hizo tani ni wale ambao wapo ndani ya mkutano wa leo, hii safari ya leo ambayo wameweza pia kuwaeleza changamoto ambazo wanazipata, kwa nini tuweze kuzisikiliza na kuongeza hiyo namba, kwa sababu kilicho muhimu zaidi ni kuweza kujua nini kifanyike kuboresha hali zaidi. Na kwa mafanikio ya kutoka tani milioni 13 mpaka 25 ndani ya mwaka ni kubwa sana. Kwa sasa tuna uwezekano wa kusikiliza nini zaidi kifanyike kuongeza zile idadi ya mizigo inayopita.
Ushirikiano kati ya TradeMark Africa, TPA na TRA una manufaa makubwa kwa sababu TRA kama tunavyojua kwamba bandari ni sehemu ya forodha. Kwa hiyo mifumo bora ya kiforodha ina mchango mkubwa sana katika utoaji wa shehena katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Lakini vile vile TradeMark Africa kwa sababu wamekuwa wakifanya research nyingi katika ambazo zinalenga kuboresha ufanisi wa bandari, wanatusaidia kutupa taarifa za kutosha ambazo zinatusaidia kubadilisha utendaji wetu wa kazi, lakini vile vile kuboresha maeneo yale ambayo yana mapungufu. Katika kipindi cha 2023 mpaka hivi sasa tumepeleka zaidi ya kontena 1000 katika bandari ya Kwala kwa maana ya makontena yaliyokaa muda mrefu, lakini kwa sababu hivi sasa tuna experience ongezeko kubwa la shehena, kwa hiyo tumepanga ndani ya wiki hii tunapeleka kontena 500 katika bandari ya Kwala, na mwitikio uko very positive. Wateja wanafurahia matumizi ya bandari ya Kwala kwa sababu kule kuna muda mrefu zaidi wa tunaita grace period kwa ajili ya kutoa makontena yao. Kwa hiyo muda mrefu sana tunawawekea bila kuwachaji kwa muda wa siku 60. Kwa hiyo wateja wanafurahia hilo. Kwa hiyo mizigo yao mingi ambayo imekaa muda mrefu bandarini wako wana hiari ya kwenda kuchukulia katika bandari ile ya Kwala.
Tunaendelea kutoa mafunzo kwa wadau. Tumekuwa tukishatoa mafunzo toka mwaka jana, tukianza na wenzetu TradeMark Africa walitusupport pia kwenye kutoa mafunzo kwa watumiaji wa mifumo kabla ya mfumo kuanza, kwa maana ya kufanya kama maandalizi. Lakini tumekuwa na maandalizi pia ya kuendelea kutoa mafunzo mengine tena kwa watumiaji wa mfumo ambao wanaendelea kuutumia mfumo hivi sasa, kwa sababu kumekuwa na changamoto nyingi zinajitokeza, lakini tuligundua kwamba kuna baadhi ya changamoto zinatokea kutokana na kutokuwa na uelewa. Kwa hiyo tumeandaa, tunaendelea kufanya maandalizi ya hizo program za mafunzo na tutakuwa tukizifanya extensively kwa wadau wote wakiwemo wa importers kwa maana waingizaji na wadau wengine kwa maana ya maagent na wale wahusika wengine wa kuwepo wanaohusika kwenye clearance za mizigo.